Habari, karibu tena kwenye chaneli yangu. Leo tutatengeneza tofu au jibini ya maharage ya soya. Hapa na nusu kilo ya maharage ya soya. Sokoni utaulizia kama soya lishe na utayapata. Utayachambua vizuri na kisha utayaosha. Utayaosha vizuri kabisa ili kutolea vumbi vumbi, na kwenye kuyachambua tolea kabisa kama kuna mawe na mchanga. Baada ya kuyaosha utaweka maji na hakikisha maji unayoweka yanafunika maharage, na utaacha yaloane au utayaloweka kwa masaa 6 hadi 12. Mimi niliacha yaloane kwa usiku mzima, na hapa ni asubuhi, na unaweza kukuta vipofupofu kama hivyo, havina shida. Vile vile kama unaloweka kipindi cha joto sana, kumbuka kubadilishia maji angalau mara tatu, kwa sababu maharage ya soya ni mepesi sana kuchacha au kuleta ile hali ya kuchachuka, na hii husababisha jibini yako itoke mbaya au tofu yako itoke mbaya. Na yakiloana vizuri yanavimba na kuwa marefu kama hivyo, maana punje zake zinakuwa kama za duara. Zikiloana vizuri huwa zinakuwa ndefu kama hivyo, unaweza kusema ni maharage ya njano, lakini hapana. Utatoa maji uliolowekea kwa usiku mzima, utaweka mengine na utayaosha tena. Wengine hupenda kufikicha ili kutoa yale maganda ya juu ya maharage, lakini mimi naona haina haja. Baada ya hapo utamwaga yale maji ulioshea na utasaga kwenye blender. Utaweka kidogo kidogo kama hivyo. Hii pia husaidia kuipa unafuu blender yako. Ukishaweka maharage utaweka maji ya kutosha ili kusudi ukishasaga yale maziwa yanayopatikana yasiwe mazito sana kama hivyo. Ukiweka maji hivyo, maziwa yako unayoyapata pale yanakuwa sio mazito na inakurahisishia kwenye kukamua. Kwa hiyo saga vizuri mpaka ilainike, na vile vile utakuwa unaangalia kama kuna chenga bado unaendelea kusaga. Kishamaliza utaweka kwenye bakuli na utaendelea kusaga maharage mengine yaliyobaki. Mimi nilitumia kama lita 4 za maji kusaga, yani kusaga maharage yote niliyoyaloweka. Utaendelea kusaga mpaka pale utakapomaliza maharage yote, na hakikisha unasaga mpaka inalainika kabisa. Utaweka kwenye bakuli, na baada ya kumaliza kusaga sasa maharage yako, hapa sasa tunapata maziwa ya soya, lakini haya bado yana makapi, hatujachuja. Wengine huchemsha kwanza alafu ndo wanakuja kuchuja, lakini kwa wepesi zaidi yachuja kwanza alafu ndo uje uchemshe maziwa yako. Hapa tutaenda kuchuja sasa maziwa. Utaweka bakuli chini, alafu nitatumia pia chujio la plastiki. Alafu utatumia kitambaa au chujio la kitambaa. Mimi hapa nilitumia kitambaa cha pamba chepesi ambapo nilikishona kama mfuko hivyo ili kunirahisishia wakati wa kuchuja. Pia unaweza usishone ukatumia tu kitambaa cha kawaida ukakiweka kama hivyo na ukaweka maziwa yako na ukakusanya hivyo ukayachuja, ila hakikisha kitambaa chako ni kikubwa, akiachi matobo pembeni. Kwa hiyo nitakunja kitambaa vizuri kama hivyo na nitaanza kuchuja maziwa, na nilikuwa natumia jagi kama hivyo kuchotea ili kusudi nisimwage mwage. Nilikuwa naweka kidogo kidogo ili iwe wepesi kwenye kuchuja. Nitafunga vizuri na nitaanza kukamua sasa yale maziwa ili kusudi nipate maziwa ambayo ni masafi hayana makapi. Na hapa ndio maana kuna umuhimu wakati unasaga weka maji ambapo mchanganyiko wako usiwe mzito. La sivyo mchanganyiko ukiwa mzito utachukia zoezi zima la kuchuja. Baada ya kukamua utabaki na makapi kwenye kitambaa kama hayo. Alafu chini utapata sasa maziwa ambayo ni masafi. Utaendelea kuchuja, na vile vile kitambaa, tumia kitambaa ambacho ni laini. Dukani utaulizia tu kitambaa cha pamba ambacho ni chepesi na utapata. Itakurahisishia zoezi la kukamua. Utakamua, hakikisha unakamua kabisa, maziwa yote yanatoka. Na kama makapi yako yatakuwa bado yana maziwa maziwa, utaongezea maji kidogo, utaendelea kukamua. Na hapa tumeshapata sasa maziwa ya soya. Nitayachuja mara mbili, napenda kuchuja mara mbili kujihakikishia kabisa makapi yote yametoka kabla ya kwenda kuyachemsha. Na makapi hutumika kulishia ng'ombe, kuku au kutengeneza baadhi ya vyakula. Nitatumia limao kwenda kugandishia maziwa baada ya kuyachemsha. Vile vile unaweza kutumia ndimu, vinega au ukwaju na vinapatikana kwa urahisi. Hapa tutaenda kukamua juisi ya limao. Juisi ya limao inatakiwa iwe nusu kikombe. Kama hauna kipimo unaweza kuweka vijiko 8 vya chakula, japokuwa vijiko vinatofautiana kwa ukubwa, kwa hiyo kuwa makini. Changanya na kikombe kimoja cha maji ya kawaida. Hapa utatenga maziwa yako ya soya jikoni na utaweka kwa moto mkali, lakini usiwe mkali sana. Pia hakikisha sufuria ambalo unaenda kuwekea maziwa ya soya liwe kubwa, liache nafasi kwenda juu, kwa sababu maziwa yakianza kuchemka huwa yanajaa na yanaweza kumwagika. Vile vile usiache kukoroga, maana maziwa ya soya yana protini nyingi, kwa hiyo inaweza kuganda chini na kuungua. Kama dakika 5 hivi utaanza kuona mapovu, yani maziwa yako yameanza kuchemka. Na hapa niliacha kama dakika 15 na maziwa yakaanza kuchemka kabisa. Kwa hiyo nitaacha tena kwa dakika 15 zingine. Inatakiwa upike maziwa yako mpaka yatoe ile harufu ya ubichi, kwa hiyo yape muda. Kama hapo unavyoona yanachemka vizuri. Ni muhimu sana kuchemsha maziwa yako. Kwa hiyo mimi nilitumia nusu saa kuyachemsha ili hata tofu ukitengeneza isiwe na ile harufu ya ubichi wa maharage. Na kwenye hii pointi yakianza kuchemka, yani harufu ile imeisha ubichi wa maharage, utaanza kusikia harufu fulani hivi nzuri. Na kama hapo unavyoona niliweka ilikuwa juu, lakini niliacha chemke mpaka yakashuka chini. Na yakichemka vizuri kama hapo yatatanda kama ki layer fulani hivi juu. Unaweza ukaitoa au ukaiacha. Baada ya maziwa kuiva, utaweka juisi sasa ya limao, utaimwagia kama hivyo, kisha utachukua mwiko na utapitisha tu hivyo ili kuisaidia juisi isambae kwenye maziwa. Na hapa utaacha kwa muda wa dakika 15 hadi 20 ili kusudi maziwa yagande. Na kama hapo unavyoona dakika chache tu baada ya kuweka maziwa yalianza kuganda. Kwa hiyo nitayapa muda maziwa yagande vizuri, yatengane na maji. Baada ya dakika 15 hapa maziwa yameshaganda na yameshatengana na maji kama hivyo. Ukichota maji yanakuwa meupe kabisa, hayana yale maziwa maziwa, na maziwa yameganda kama hivyo. Kama utakuta maji, yani yale maji maji bado yana maziwa maziwa, utaendelea kuyaacha au utayapa muda zaidi ili yaendelee kuganda. Baada ya hapo utayachuja sasa ili kutenganisha maji na hayo maziwa yaliyoganda. Utatanguliza bakuli chini. Hapa nilitumia tena chujio la plastiki la bakuli, nikaweka chujio lingine manake niliona hili la plastiki itakuwa kubwa sana. Nataka tofu yangu ikitoka iwe nene nene kidogo, isiwe flati sana. Kwa hiyo utaweka kitambaa kwa juu kama hivyo, na utaanza sasa kuchota yale maziwa mgando na kuweka kwenye kitambaa. Vile vile unaweza ukamaliza kuweka maziwa yako kwenye kitambaa hivyo ukafunga, yani unafunga kwa nguvu sana, ukafanya kama kifurushi, yani kama kimpira hivi, alafu ndo unaweka mgandamizo. Na maziwa yako yakikauka au tofu yako sasa ikishachuja maji inatoka na shape hivyo hivyo kama ulivyoifunga. Kwa hiyo hapa nishamaliza kuweka maziwa mgando kama hivyo, nitasawazisha juu, alafu nitafunika kitambaa. Utakuwa unakivuta hivyo kama hivyo, utakivuta vizuri ili kuitengenezea shape tofu yako. Na baada ya kufunika kitambaa, nitatumia kitu ambacho kipo flat. Mimi hapa nitumia mfuniko tu wa sufuria ambao niliutolea mshikio wake juu, na nitaweka hapo juu ili kusudi nikiweka kitu chenye uzito ili kukandamiza iwe kama ina support kama hivyo. Na utaweka kitu chenye uzito hapo juu, unaweza kutumia hata jiwe, lakini hakikisha ni safi. Unaweza ukaacha kwa dakika 30 ikawa tayari, lakini nilifanya lisali moja kwa sababu nataka tofu yangu iwe ngumu kidogo. Na haya ni maji yale ambayo umeshakwisha kuchujia maziwa mgando, na utahakikisha unachuja yote kabisa. Na hapa baada ya lisali moja utaenda kuangalia, na kama unavyoona tofu au jibini ipo tayari. Na hiyo mikunjo kunjo sio kama imepasuka, ni inatokana na ile nguo jinsi inavyojikunja. Na huku chini ni yale maji ambayo sasa yamejichuja. Tutaenda tutaitoa tofu kwenye hicho kifaa tulichotumia kukandamizia kama hivyo, na utaitolea nguo yake polepole.
Na tofu yangu mimi imetoka ngumu kidogo kwa sababu nataka kuikaanga. Unaweza ukapenda itoke laini kama una matumizi mengine, na inatumika kwenye mapishi mengi sana kama hapo unavyoona. Na huko pembeni imetoka vizuri, na hiyo mikunjo kama nilisema, kama nguo ilikuwa imejikunja mahali itatoka hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa tutaikata. Kama unavyoona tofu yangu au jibini yangu imetoka vizuri sana, yani imeshikana vizuri na haisambai. Kwa hiyo ujue nimetumia vipimo ambavyo vipo sahihi. Taendelea kuikata vipande kwa ukubwa au saizi unayotaka wewe. Vile vile hutumika mbadala wa nyama, na kama hapo unavyoona tofu yangu ipo kama yani mpira ukibonyeza bonyeza hivyo, na hutumika mbadala wa nyama kwa wale ambao hawatumiagi nyama kwa sababu ina madini chuma pamoja na protini. Baada ya kukata vipande, utaweka maji kwenye bakuli na kisha utaanza kuweka vile vipande vya tofu ulivyovikata na utaacha kwa dakika 15 hadi 20. Hii husaidia kama kuna uchungu uchungu wowote au uchachu wowote utoke kabisa kwenye tofu. Na hata kama unaweka kwenye friji, badilishia maji kila siku na ukaa kwa muda wa siku 4 mpaka 7. Hapa mimi nilitoa kwenye maji na nilichukua taulo nikavikausha, taulo la jikoni. Nitaweka chumvi, paprika pamoja na pilipili manga. Hapo unaweza ukaweka viungo ambavyo unapendelea wewe, na nitaviacha kwa muda kama dakika 10, kisha nitavikaanga. Mimi nilipendelea kukaanga. Kwa hiyo unaweza ukakaanga hivi ukapika kama mchuzi, ukakaanga hivi ukaweka kwenye salad, au ukakaanga hivi ukavila hivyo hivyo. Kwa hiyo tofu inatumika kwenye mapishi mengi sana. Ladha yake unaweza kusema ni kama nyama ya kusaga, wengine wanasema samaki. Utakaanga pande zote, usiunguze, ilete tu rangi nzuri na ziive vizuri. Kaanga kwa moto mdogo. Hapa nilikula pamoja na sosi ya ukwaju pamoja na kachumbari. Unaweza ukala na sosi unayopendelea we mwenyewe. Usisahau kulike video hii. Tukutane kwa mapishi mengine. Bye bye.